Unaangalia ABALQAASIM Online TV, nyumba ya tiba na dua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadur Rasulullah alladhi adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'd. Ikhwani fillah, ndugu zangu ambao mnanifuatilia popote pale mlipo, kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo tunakutana tena katika maudhui mengine. Kwa wale watu wapenzi wangu wanaonifuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, naitwa Sheikh ABALQAASIM. Leo nimerudi na mada nyingine tunaita nguvu ya kafara. Kuna watu wengi sana huwa wanapata shida kuelewa nini maana ya kafara na kafara yafaa haifai. Kuna watu wanaposikia neno kafara wanaanza kunasibisha na vitu vingine vya ajabu ajabu. Mtu akisikia kafara akili inakwenda kwenye mafreemason. Mtu akifikia kafara akili inakwenda kwenye ushirikina. Mtu akifikia kafara akili inakwenda mbali sana. Lakini leo nataka niwaambie nguvu iliyomo ndani ya kafara. Yaani watu wenye tabia za kufanya kafara wanakuwa na uwezo gani? Watu wenye tabia ya kufanya kafara wanakuwa na nguvu gani? Lakini hiyo kafara yenyewe ni nini? Nini maana halisi ya kafara? Kafara katika definition ya kawaida tunasema ni kufanya kitu, yani kufanya kitu badala ya kitu fulani, yani kutoa kitu ama kuwekeza kitu badala ya kitu fulani. Hiyo ndio definition ya kawaida ya kafara. Na neno hili kafara sio geni, lilianza tangu na tangu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analitambua kwamba kuna umuhimu wa watu kufanya kafara. Mtaanza katika sura fupi maarufu, wakati Mwenyezi Mungu anaitambulisha kafara kwetu na nguvu zake, anasema hivi: baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka wal abtar. Unajua utamu wa Qur'ani bwana, kila mtu ataisoma na ataifasiri Qur'ani kutegemeana na fani aliyobobea, lakini mwisho wa siku yote inakuwa na maana moja. Yaani aya hii ikisomwa na watu wa tauhid watakupitia kimapito ya tauhid. Aya hii ikisomwa na watu wa science watakupitia katika mapito ya kisayansi, na aya hii ikisomwa na matabibu, watu wenye kushughulika na mambo yetu ya kiroho, basi watapita katika mazingira ya kitabibu. Sasa aya hii ukisoma ama sura hii ukisoma katika mazingira ya kitabibu, Allah anatuelezea sisi nguvu ya kafara. Anasema inna a'tainaka al-kauthar, hakika yetu sisi tumekupa kheri nyingi sana. Kwanza hapa nataka twende nukta baada ya nukta. Inna a'tainaka, hakika yetu sisi tumekupa wewe kheri nyingi. Aliyekusudiwa hapa, almaqsudu huna, aliyekusudiwa hapa Nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aliyekusudiwa katika sura hii ni Mtume Muhammad, lakini likaondoshwa jina la mtume ikawekwa herufi ya kafu pale, yani inna a'tainaka. Sasa ile ka, huyu ndiye mtume huyu. Lakini Allah badala ya kusema inna a'taina Muhammadan, Allah akasema inna a'tainaka, kwamba sisi tumekupa kheri nyingi. Kwa maana sura hii mimi na wewe tunatakiwa pia tuitumie ili ikatusaidie katika mambo yetu mengine. Kwa hivyo inna a'tainaka al-kauthar, sisi tumekupa kheri nyingi. Wewe unaonisikiliza tumekupa kheri nyingi, Muhammad tumempa kheri nyingi, yoyote yule ambaye kwamba anafuatilia amepewa kheri nyingi, kwa sababu kuna kafu harful khitabi imeingia hapo. Sasa kwa nini Allah alikuwa anamwambia mtume tumekupa kheri nyingi? Na kwa nini mimi nasema inatuhusisha na sisi? Naam, ukisogea mbele hii aya Mwenyezi Mungu anasema inna atainaka al-kauthar faswali lirabbika.
Kama kwamba Mungu anatuambia hivi, kama mnataka nikupeni kheri nyingi, basi faswali lirabbika, kwanza swali kwa ajili ya Mola wako. Kwa first of all, kama mtu mambo yako yanayumba yumba hayaendi, wallahi jikite kwenye khamsu salawati. Ijapokuwa wanawachuoni hapa mufasirina baadhi yao wakasema hapa swala zilizokusudiwa sio hizi swala tano, kuna swala zake hapa ndo zimekusudiwa. Ukiziswali hizo ndo inakuja kule mbele inna shaniaka huwal abtar, lakini hiyo ni bahari nyingine sana, tuachane na bahari hiyo, tuje hapa hapa kwamba hizi swala tano ukiziswali zina uwezo wa kutengeneza mambo. Inna swalata tanha anil fahshai wal munkari. Ukizungumzia jumla tu ya fahshai na munkari, sio tu maovu ya zinaa, sio tu maovu ya pombe, fahshai na munkari, hata yale mambo yanayokuzongazonga wewe kwenye maisha tunaita fahshai, kwamba yanakukera, munkari yanaudhi, hata maisha magumu, nuksi, munkari, fahshai zinaudhi, hata mtu kuumwaumwa ovyo, munkari, fahshai zinaudhi. Kwa hivyo swala yenyewe automatiki inayo uwezo wa kuondosha maudhi, maudhiko na matatizo na mabalaa. Swala inafanya kazi hiyo, lakini ni swala gani? Hapo tuache huo ulimwengu wa wanawachuoni, turudi katika nukta ya mada yetu. Sisi wenzangu na mie tuzijadili hizo hizo swala tano, lakini tukizama kuna maswala tu maswala swalatu tahajjudi, kuna swala zinaitwa swalatul haja, kuna swala zinaitwa salatu shukuri, kuna swala zinaitwa salatu istikhara. Ziko swala nyingi mno. Sasa katika hizo ziko ambazo ukiziswali natija yake ni nini? Inna shani'aka huwal abtar. Kwa kuna swala ambayo yenyewe ukiswali inakuondolea yale yenye kukuzongazonga, yenye kukuudhi na kukuletea matatizo. Sasa Allah akaweka sharti mbili za sisi kuweza kupata mafanikio. Leo nimeamua kudili zaidi na hii sharti moja. Hii ya kwanza, Mungu anasema faswali lirabbika, swali kwa ajili ya Mola wako. Ya pili, wanhar. Hii sasa ndiyo kafara. Na niwape siri ndugu zangu mnaonifuatilia, hakuna mahala ambapo mwanadamu anafanikiwa zaidi kama pale anapoamua kufanya jambo lake akalitanguliza na kafara. Angalia saumu ya Ramadhani. Ukifunga mwezi wa Ramadhani, mwisho ili saumu yako ipokelewe, tutatakiwa tufanye nini? Tutoe kafara. Kafara ya nini? Tutoe wanasema kibaba sijui cha mchele kilo 2 si kilo ngapi, zakatul fitri, kwa maana ile ni kafara. Kafara ya nini? Ile ni kafara ya kuinua amali zako. Kwa hiyo nikupe siri leo, siri kubwa ya mafanikio, fanya kafara. Turudi nyuma, wakati wa zama za Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam, kisa maarufu, watoto wawili wa Nabii Allah Adam walipokuwa na mzozo, ili kuondoa mzozo wao, Allah aliwaambia nini? Watoe kafara. Mmoja alitoa kafara ya vyakula, nafaka, mwingine akatoa kafara ya mnyama. Mungu akaikubali kafara ya mnyama. Pia kuna ujumbe maalum, kwa nini kafara ya mnyama ina nguvu zaidi kuliko kafara nyingine? Nitakuelezea hiyo katika mfungo tatu tunaikuta hiyo, sio? Watu wanaokwenda kuswali kufanya ibada kule hija, watakiwa watu wengine watoe kafara ya kuchinja, sio? Kuna siri kubwa kwenye haya makafara. Kwa hiyo usikae tu ukaamba kafara haramu. Mtu kwanza afuatilie vitu vina asili. Hebu angalia Nabii Allah Adam, watoto wake wawili wanagombana, suluhisho lao ni kafara. Na alipotoa kafara, Mungu akaleta suluhisho. Tuondoke hapo, tusogee kidogo, tumtafute Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Siku ambayo Ibrahim, tena huyu ndo aliingia katika mtego mkali sana. Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa siku moja anachunga chunga wanyama wake, kisa maarufu sana. Amekaa anachunga wanyama, Allah subhanahu wa ta'ala akataka kutia saini ya imani iliyopanda Nabii Allah Ibrahim. Akamwambia Jibril, nataka tumjaribu Ibrahim ili nimtilie muhuri. Yani angefeli tukio lile, ili jina la Abal Imani asingelipata. Kwa hiyo nataka nitie saini ya imani ya Ibrahim, nenda akamjaribu. Jibril akashuka aliyekuwa na maumbile ya kibinadamu, na Ibrahimu hajui kama huyu ni Jibril. Akamkuta Ibrahim kakaa. Unajua wachungaji wakienda kuchunga porini wanakuwa wengi, huyu kakaa pale na ng'ombe wake. Ibrahim alikuwa na wanyama wengi sana. Amefika pale Jibril katika maumbile ya kibinadamu akamsalimia Ibrahim, na watu wa pembeni wanamuona pia kwamba yule ni mtu, lakini hawajui kama ni Jibril. Alipomsalimia Ibrahim, alipojibu salamu, Yule mtu akamwambia, bwana mkubwa, hawa wanyama wote uliokuwa nao hapa ni wako? Jibril, kumbuka, anamuuliza maneno Ibrahim, lakini Ibrahim hajui kama huyu ni Jibril. Nabii Allah Ibrahim akamtazama akasema, hawa wanyama sio wangu, nimeazima tu. Sasa wale wachungaji wenzake wakaanza kumshangaa, huyu vipi? Si unajua wanyama wake, anamaanisha nini? Yule mtu akamuuliza, umemwazima nani? Ibrahim akasema, Allah. Allah ndo aloniazima wanyama, kanipa nimchungie chungie tu, mwenyewe akiwataka wakati wote anaweza kuwachukua. Imani ya kwanza hiyo. Nani leo awe na magari matatu manne matano, alafu tumwambie bwana, nimeona gari fulani imepita imeandikwa Abalqaasim, ya tatu imeandikwa Abalqaasim, zote zako zile? Utasikia mtu anasema sio zile tu, nyingine zipo huko Kenya, huko ninazo 10. Yaani anajimalikisha vile vitu, hamkumbuki Mungu hata siku moja. Lakini Nabii Allah Ibrahim akasema la, si wanyama wangu hawa, hawa wanyama ni wa Mwenyezi Mungu. Jibrili akamwambia, sasa mimi nimekatikiwa safari, nimetoka safari, nimefika huko, nimeishiwa pesa, nimeishiwa kila kitu. Unaweza ukaniazima hata kimnyama kimoja nikakitumia kwenye safari zangu mbele ya safari, Mungu atakulipa mnyama mmoja tu. Ibrahimu akamtazama akasema, tena ulivyomtaja Allah ndio umenimaliza kabisa. Madamu wewe umekatikiwa safari, wewe ni mgeni wa Mungu, sio mnyama mmoja tu. Wallahi nakuapia kwa ajili ya Allah, hata ungeniambia wanyama wote zizi zima ningekupa na nisingejali, kwa sababu najua aliyenipa atanirudishia tena. Wale watu wa pembeni wakaanza kushangaa, Ibrahim kachanganyikiwa, huyu vipi? Jibril mwenyewe macho yamemtoka, ile imani anaishangaa. Ibrahim alivyoona watu wa pembeni wanashangaa na Jibril anashangaa, akaongeza nyundo nyingine, akaambia hilo tu mnashangaa, mimi sijabahatika kupata mtoto, lakini wallahi Mungu anipe mtoto leo, alafu aniambie mtoto wako mchinje kwa ajili yangu, madamu Mungu anataka nitamchinja saa hiyo hiyo. Mungu akamwambia Jibril, njoo, shamsikia huyo, rudi. Jibril, basi asante bwana, sikuwa na shida na mnyama, asante bwana. Alivyoondoka kwa staili ile, ndio Ibrahim akajua, ehe, huyu mwamba huyu Jibril huyu. Kwa staili ile Jibril karudi. Ikapita miaka hapo, kimya kimepita mpaka Ibrahimu amesahau. Kuna watu wengi sana mshai kuweka nadhiri nadhiri afu mnajisaulisha sasa hivi. Sikilizeni Ibrahim kilichomkuta. Na Nabii Ibrahimu amesahau kabisa kama aliweka nadhiri gani. One day kakaa nyumbani kwake na mama Sara. Nataka kuzungumzia nguvu ya kafara. Lengo langu ni kuzungumza nguvu ya kafara, nataka nikuonyeshe umuhimu wake. Amekaa nyumbani kwake na mke wake wanapiga story, mara wakaja wageni, ikiwa ni wawili, watatu, wanne, whatever, lakini wageni walikuja nyumbani kwake. Walipofika pale, wale wageni amewakaribisha, amepiga nao story. Kumaliza, Ibrahimu alikuwa ni mkarimu katika sifa zake, alikuwa ni karimu sana. Ibrahimu katika sifa zake alikuwa hawezi kula chakula peke yake. Kikipikwa chakula anatoka nje anakamata watu, twende tukale nyumbani. Sisi leo kikipikwa chakula unajifungia chumbani, sio? Tuko tofauti sana, sio mada yangu. Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam alipoona wale wageni anawakaribisha kula, wageni wakamwambia, samani bwana, sisi hatuli wala hatunywi. Akajua yes, hawa ni malaika. Vipi? Akabana, si tunapita tunaenda kwa ndugu yako hapo Lot, tusindikize kidogo, tuna ujumbe wako. Ibrahimu alivyowasindikiza kutoka nje, wale watu wakamwambia Ibrahimu, we, Allah amesikia kilio chako na cha mke wako muda mrefu sana, kwa hivyo Mungu anasema mtapata mtoto. Neno lile Ibrahimu hata kusubiri kuagana nao vizuri, mbio akarudi ndani kwake. Kufika akamkuta mke wake, akambeba juu juu, mama Sara vipi? Akamwambia jambo letu limeisha. Nini? Tunapata mtoto. Sara akamwambia mume wangu umechanganyikiwa. Asema tunapata mtoto. Haya, umejuaje kama tutapata mtoto? Ibrahimu akamwambia wale wageni waliokuja hapa ni malaika na ndo amenipa hiyo ishara kwamba tutapata mtoto. Mama Sara akaanza kulia. Ibrahimu anaambia mke wangu, badala ya kufurahia unalia. Akasema nalia mume wangu, sina shaka kama wale wageni ni wa Mungu, sina shaka kwamba mtoto tutapata, lakini sio mimi, huo ujumbe unihusu mimi, unakuhusu wewe. Akasema kwa nini unihusu mimi? Akasema ndio, umesahau kwamba mimi ni tasa, umesahau kwamba mimi ni mwanamke ambaye nimeshapita hata umri wangu, naweza kuzaa vipi? Kwa hiyo inawezekana Mungu anataka kukupa mtoto, lakini sio kupitia mimi. Kwa hivyo mtafute mke mwingine uoe. Na hapa kuna kitu jifunze hapa. Nikwambie kitu ndugu yangu. Mtu anapokuambia huyu ni alimu la alama, usiseme alimu, nitakuwa amesema Allahumma amin. Yaweza kuwa ni dua ile, lakini mtu anakuambia bwana, katika matajiri wetu tulionao hapa, yani hata kama alikuwa anakusanifu mtu, anajua una kitu, ujala toka asubuhi shilingi 200 juu unaipata wapi? Lakini mtu anakutambulisha kwa rafiki zake, anakupendea, anakujejea, manake anasema umekiona chuma hiki, Huyu ndo bosi wetu. Na wewe vimba. Usione tena bosi nitakwamie. Sasa hapa Mama Sara alilipiga fuko la hela mwenyewe, tunasema vijana kila anasema alilipiga teke fuko la hela. Kwa nini? Wakati Ibrahimu anamwambia mke wangu tutapata mtoto, jambo la kwanza Sara alitakiwa apokee ile taarifa alafu aishi nayo. Sara aliipangua ile taarifa akasema iwezekani, kasahau kwamba aliyesema atapata mtoto ni nani? Ni Allah. Sara akasahau hilo. Kwa hivyo aliposema siwezi mimi kupata mtoto, labda uoe mke mwingine, Sara akaanza kumapproach Hajar ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa mama Hajar. Sara anamapproach Hajar aolewe na Ibrahim. Lengo nini? Sara akiwa na mapenzi mume wake aweze kupata mtoto, furaha irudi. Ibrahimu alikataa kataa, end of the day alimlazimisha, mwisho akakubali mzee Ibrahimu. Mzee Ibrahimu alipomuoa mama Hajar, ndani ya miezi mitatu watu mwanzoni, mama Hajar hataki tena kula samaki, anataka udongo. Mara akisikia harufu ya ndimdimu yeye ndo anapenda hivyo yani. Manake tayari ujauzito umeingia. Sasa kama tunavyojua wanawake kwa kuvimbiana, yule sasa mama Hajar kwa sababu tayari ameshapata ujauzito akaanza kutamba ndani, anamtambia mwenzake, awe nini bwana, unakaa hapa tu unajaza choo tu, mwamba mimi ndo mwamba mwenyewe. Katika yale matambo mama Sara yakamuudhi, akamwambia mume wake, ondoka na huyu mke wako, sitaki kuwaona katika eneo hili. Mama Sara akaona wivu, akamwita mumewe, akamwambia mume wangu, hivi aliyekushauri wewe uoe ni nani? Mama Sara akasema, Ibrahimu akasema aliyenishauri mimi nioe ni wewe. Mama Sara akamwambia basi leo nakushauri umwache mkeo. Ibrahimu akamwambia ile ya mwanzo ulinishauri ilikuwa kheri, hii unaonishauri sasa ni shari, kwa hiyo siwezi kufanya. Mama Sara akamwambia basi ondoka, mimi siwezi kukuona hapa ukikaa na huyu mkeo. Akawafukuza in short. Ibrahimu akaondoka. Mada yangu nguvu ya kafara. Nabii Allah Ibrahimu alayhi salatu wasalam akaondoka. Alivyoondoka ameishi zake. Alipoingia katika mji wa Maka, mke wake alipopata uchungu na kujifungua mtoto mdogo ambaye ni Ismaili, siku anazaa, angalia mitihani, siku mke wake anazaa, amemaliza kuzaa, Allah anampa taarifa Ibrahimu, anamwambia rudi haraka sana Iraq kwa mke wako Sara. Nabii Allah Ibrahimu anarudi kumwaga mkewe, mke wangu we, mimi natakiwa kurudi Iraq. Mkewe mama Hajar kama mtoto wa kike kama binadamu akaambia la, kwa hiyo tayari umeshakuwa na hamu na mkeo, unataka kunitelekeza na mtoto. Ibrahimu akaambia hapana, ni Allah ndo ameniambia hivyo. Mama Hajar akasema kama ni Allah ndo kakwambia ufanye hivyo, nenda mume wangu bila ya kuchelewa. Na hapa wanawake tunawapa message, ifikie mahala basi unapomsoma mwanamke tu, mtu yote unapoambiwa jambo hili ni la Mwenyezi Mungu au la Mungu na Mtume, wama kana limuumini wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Haiwi kwa Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke jambo lolote Mungu na Mtume wakilihukumu liwe ni khiari kwenu, ni lazima. Kwa Mama Sara, Mama Hajar akaambia nimekusikia mume wangu, unaweza kurudi, niache nipambane na mtoto nikiwa peke yangu hapa. Mama Hajar akaanza kupambana na mwanaye. Angalia ilivyokuwa. Baada ya miaka 4 ama 3, falama balagha sa'ya, anasema Qur'ani, mtoto alipofikia kipindi ambacho kishaanza kutembea. Sote tunajua kuna wakati mtoto anakuwa, yani kuna umri fulani mtoto akifika tunasikia raha kwenye nyumba, kakudandia huko kakurukia huko, unasikia raha kucheza naye. Sasa Ismail alipofika umri ule, Nabii Ibrahimu ndio anarudi kutoka Maka. Imagine kamwacha mtoto ana siku moja, anarejea mtoto ana miaka 4 au 3. Anafika tu ndani ya Maka, siku ya kwanza, siku ya pili anaota ndoto, anaambia mchinje mwanao. Salala. Niambie wewe leo, yani mwanamke gani leo? Kwanza kapiga hesabu mwanamke ametelekezwa. Pili, eti mume kurudi tu mchinje mwanao. Ambia ndo mke wako kakwambia ufanye hivyo eh. Yaani utakuja kwa mke wako kakwambia uje huku mchinje mwanangu eh. Ibrahimu kaota ndoto ile siku ya kwanza, alivyoota asubuhi anaamka, Ibrahimu akawaza akasema, Mungu gani amwamrishe mtu amchinje mwenzie? Sio Mungu, huyu ni shetani. Akapotezea. Alipolala siku ya pili akaota tena, Ibrahimu mchinje mwanao. Akasema shetani kaniamua kunichezea, akapotezea. Siku ya tatu ndio Allah analeta ujumbe rasmi, Ibrahimu wewe, ni mimi niliyekuwa hapa ni Jibril, Na huu ujumbe unatoka kwa Allah, unaambiwa mchinje mwanao. Unajua ni kwa nini Ibrahimu aliona ile, alisema ni ndoto ndoto kwa shetani? Kwa sababu alishasahau kama kuna ahadi aliiweka, alisahau. Enyi ndugu zangu mlioweka nadhiri ya aina yoyote ile, nadhiri inatembea. Usiweke nadhiri hata ndogo, kama haijakusibu wewe itasibu kizazi chako. Angalia hapa kilichotokea. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alivyoona huyu sasa ni Jibrili kweli, ndo ilibidi achukue sasa maamuzi ya ziada kusema naye yule muhusika, nitamwambiaje? Na kwanza hapa kuna vitu vingi vya kutafakari kiilmu. Mpaka Ibrahimu anawaza nitamwambiaje mwanangu? Manake mwanae alikuwa ni genius, hata kama ni mdogo, lakini alikuwa ni mtoto. Unajua kuna vitoto vingine vidogo lakini vi genius. Akiongea na mtu mzima utaona kama yule mtoto ana akili za kikubwa. Kwa hiyo hususan ukiangalia ni mtoto wa kinabii, toba lazima awe hivyo. Sasa Nabii Allah Ibrahim akamwita mwanae. Wakaanza kupiga story tu za kawaida, mwanangu. Kwanza anapima uwezo wa akili wake, uelewa ama mwanangu. Aona sasa, na alipomwita Mungu angavyo alivyotia hekima zake, wakati Ibrahimu anaongea na Ismaili, Mungu akamuondoa Ismaili akili za kitoto akamwekea akili za kiutuzima. Ibrahimu kila akimjadili jambo anaona mbona tunaongea kiutuzima hapa? Ibrahimu akamwambia, bwana mwanangu, usiku wa jana mwenzio. Ehe, nini baba? Sinikaota. Ehe, umeota nini? He, nakuchinja. Ila lugha ya Qur'ani bwana, Qur'ani ni tamu sana. Inni ara fil manami anni adbahuka. Kiarabu unapozungumza neno ara, raaitu, maana yake nimekiona kitu hakikia. Ndio maana hata kule Nabii Allah Yusuf alipoota ndoto alisema inni raaitu ahada ashara kaukaba, nimeziona, sio nimeota, nimeziona. Kwa mzee Ibrahim naye alikuja na lugha hiyo hiyo, ara fil manami anni adbauka, mwanangu we, kwenye usingizi wangu nimeona mimi na kuchinja. Fandhur madha tara, sema mwanangu we unalionaje hili? Yani namshauri unalionaje hili? Na kwa kuwa lugha iliyotumika nimeona, na Ismaili anajua babake nani, akajua hizi ni wahayu, akamwambia ya abati ifalu ma tu'maru satajiduni insha Allah minasabirin, fanya vile ulivyoamrishwa, so fanya unavyoona. Na mtoto mwingine angesema we mzee si ushaamua, we fanya tu kama vipi. Lakini anambia fanya ulivyoamrishwa, satajiduni insha Allah minasabirin, mimi utanikuta mwenye kusubiri, sina shida na hilo. Nabii Allah Ibrahimu alayhi salatu wasalam aliposikia taarifa ile, ndo akamchukua mwanawe akaenda kumweka katika jiwe maalum. Story ni ndefu, sitaki kuimaliza hapo. Anataka kumchinja, kisu kwanza kilikuwa kikati kwenye shingo yake, kila akikata kile kisu akimchinji. Ismaili akamwambia, baba subiri, umekosea. Nini? Akamwambia kisu chako hakina makali, kitie makali kisu. Akamwambia unasemaje hakina makali? Ngoja nikuonyeshe. Ibrahimu akalipiga jiwe kwa kile kisu, jiwe lilikatika vipande viwili. Yani kisu kimekata jiwe, kimeshindwa kukata ngozi ya mwanadamu. Allah na hekima yake. Ismaili akasema, baba nishajua. Nini? Akasema kuna kitu umekosea. Nini? Wewe unanionea huruma. Sasa wakati unanichinja geuza uso wako pembeni, usinionee huruma. Ibrahimu akachukua kisu, kageuza uso pembeni, akichinja kisu akikati. Akamwambia nimekumbuka baba. Nini? Pengine unaona ukinichinja naweza nikapiga mbiringi hapa nikakushinda nguvu. Sasa nifunge kamba mikono na miguu. Yaani mtoto anamsaidia babake kutimiza malengo. Ikaenda end of the day, mada yangu nukta yangu iko hapa. Ilivyokwenda hivyo, mwisho wa siku sasa, wakati Ibrahimu anataka kumchinja na haiwezekani, ndipo akaanza kusikia takbira, Allahu akbar, Allahu akbar. Jibrili anakuja akiwa amekamata kondoo mkononi, anamwambia Ibrahim, kad swadakta ruya, Ibrahimu umeswadikisha ndoto yako na Mwenyezi Mungu alikuwa anakuonja. Nukta iko wapi? Wafadainahu bidhibhin adhim, tulimuokoa kwa kafara adhim. Kwa hiyo kafara ina tabia ya kuokoa. Kwa hivyo kama una majanga mazito, kama una mambo yamekukaa kooni hayamaliziki haraka, basi Allah anakupa jibu, wafadainahu bidhibihin adhim, tumemuokoa Ismaili kwa kichinjwa kitakatifu. Kwa hiyo ndugu yangu, siri ya mafanikio yako, mambo yamekuzonga, fanya kafara.
Na kafara ina utaratibu wake. Sasa wanawachuoni walizoziweka. Kwa mfano, kuna kafara moja ambayo watu wengi hawaijui, nataka niisanue kwenu. Kuna kafara moja ukiifanya ni kafara nzito sana ambayo itakufanya wewe upate power kuliko kawaida. Kuna kafara kitaalamu ya tiba inaitwa Alanaamu 9. Watu wengi hawajafanyiwa kafara hii. Alanaamu 9, kuna sura inaitwa Suratu Alanaamu. Huwezi kuyajua haya mpaka utukute watu wa mambo yetu. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ukienda kumuuliza shekhe wa fiqhi wa tauhidi atakwambia hakuna, maana kuna watu wa shirki shirki tu kila kitu, hakuna kitu kama hicho, shauri yako. Lakini sisi wataalamu wa mambo tunakwambia Alanaamu 9 ni nini? Nataka nikufundishe kafara. Sikiliza ndugu yangu, popote pale ulipo katika hii dunia, fanya hivi, tafuta wanyama 9. Tunaanza na kafara ya kwanza. Tafuta wanyama 9. Kama ni ngamia, tafuta ngamia 9. Kama ni ng'ombe, tafuta ng'ombe 9. Kama ni kondoo, tafuta kondoo 9. Kama ni mbuzi, tafuta mbuzi 9. Hiyo inaitwa Alanaamu 9. Na usistaajabie sisi kukwambia kafara nyama wote 9. Unajua kwamba babake Mtume alitolewa kafara wanyama 100 tena ngamia. Kwa sababu kafara hizi pia watu wanatakiwa wajue siri, zinakwenda kutokana na mizani burujia. Tunaita wale wataalamu wa mambo ya tiba wanasema kuna vitu vinaitwa buruja. Sasa lazima watu wajue mizani yako, buruja yako imekaje. Wewe mizani yako inaruhusu ufanye kafara wanyama wangapi? Itategemea na mizani yako. Na ndio maana mtoto wa mzee Abdul Muttalib, Abdallah ibn Abdul Muttalib, ambaye ni baba yake Mtume, siku ambayo pale Maka baba yake Mtume, babu yake Mtume aliweka nadhiri, nikipata watoto wa kiume kuanzia 10, mmoja nitamchinja. Mungu akampa watoto 12, wa mwisho alikuwa ni Abdallah ibn Abdul Muttalib. Kwa babu yake Mtume sasa, wakati anakwenda kutekeleza nadhiri yake, Makureishi wa Maka walimuona wakamuuliza, unataka kufanya nini mzee? Akasema, niliweka nadhiri mbele ya Allah kwamba mtoto wangu mmoja nitamchinja. Akaambia, hapana, usifanye hivyo, we ni mtu mkubwa bwana, ukimchinja mtoto itakuwa sasa kila mtu hapa Maka akizaa mtoto lazima mmoja amchinje. Tufanyeje? Twende kwa mwanachuoni. Wakamfuata mwanachuoni mmoja ambaye ndo zama hizo na aliishi katika, aliwaona wanafunzi wa kina Nabii Allah Ibrahim na nani alikutana nao. Kwa hiyo akamfuata, ndo alikuwa mu'tamadi huyu. Wakamueleza, yule akawauliza, kwani kawaida yenu nyinyi Maka mtu anapokuwa na kesi ya mauaji akiua huwa mnampa hukumu gani? Wakasema huwa mtu yule tunamshinikiza atoe kafara. Akaambia basi nendeni mkatoe kafara badala ya kumchinja huyu. Mzee Abdul Muttalib aliporudi sasa anatoa kafara, akamchukua ngamia mmoja akamweka pale. Makureishi wakamwambia, ili tuone kama kafara yako imekubalika, piga kura ili tuone Mungu kakubali kafara. Akaekwa ngamia hapa, akaekwa Abdallah hapa, ikapigwa kura. Kura ikaangukia kwa Abdallah, manake Abdallah anatakiwa achinjwe. Mzee Abdul Muttalib akasema, mmeona Allah hataki, anataka lazima nimchinje Abdallah. Wa baadhi yao wakamwambia, ongeza ngamia mwingine. Pengine, muona wataalamu, pengine mizani buruja za Abdallah hazikubaliani na ngamia mmoja, hazifanani. Na ni kweli. Abdallah mnamjua ni nani? Mnajua mtume wetu anaitwaje? Muhammad bin Abdullah, ndo huyu. Kwa huyu jamaa anakuja kumzaa mtume wa ulimwengu ambaye leo tunajidai naye, kafara yake ifanane na ngamia mmoja. Si dharau hizi. Ngamia mmoja akawekwa, kafara ikaangukia kwa Abdallah. Mzee Abdul Muttalib akaongeza ngamia wa pili, kura ikaenda kwa Abdallah. Waliongezwa wale ngamia mpaka wakafika 100. Ngamia 100 si mchezo. Haya, leo unakuja kwangu unataka tiba, nikakusoma nikakuona we tiba yako inahitaji kafara, nikikwambia kanitafutie ngamia 100, utarudi tena eh? Ndio utaanza kutangaza hakuna mashehe siku hizi, matapeli watupu. Kumbe vitu vipo, wewe ndio hujui. Sasa tunakupima kutokana na mizani yako tu. Mzee Abdallah anakombolewa kwa ngamia 100. Ngamia wale baada ya kuletwa sasa, ikapigwa kura ya kwanza ikaangukia kwa ngamia, wakasema turudie. Ikapigwa mara ya pili kwa ngamia, turudie. Mara ya tatu kwa ngamia, akasema sasa Mungu karidhika, kafara ya Abdallah kumkomboa Abdallah ni ngamia 100. Sasa mimi nataka nikupeni siri leo ya kafara ya kufanya kazi. Wallah, kachukua wanyama hao 9 9. Ukishindwa zinashuka kutegemeana na witiri, inakwenda mpaka moja. Mtu ana uwezo wa kuchinja wanyama 9, chinja 7. Umekosa 7, chinja 5. Umekosa 5, chinja 3. Umekosa 3, chinja 1. Lakini Tunapokuambia kwamba kafara yako inahitaji wanyama kadhaa, tumeona burja zako. Ila haya hawezi kufanya mtu muuni muuni tu, lazima mtu akupime kwenye vipimo vyako, na vipo vipimo watu hupimwa bwana. Mtu asikudanganye mtu kwenye mambo ya tiba, vipo vipimo. Mtu anakwambia mimi sizungumzii ramli, sina uwezo wa kuzungumzia ramli, japokuwa yako mashiko watu wanapita, lakini mimi siko huko, ila nipo katika kumjua mtu. Unajua sisi tuna matatizo sana baadhi ya watu. Mimi unanijia wewe ni mgonjwa, nikitaka nianze kukuchanganua nikujue unaumwa nini, mtu anasema ile ni shirki. Sasa shirki iko wapi? Kama tunayo kesi moja ilitufikia kwenye meza yetu. Kuna imamu mmoja katika msikiti fulani huko akiswali, anaswalisha, lakini imamu huyu ni tabibu. Kwa anachokifanya, watu wakija na maradhi yao, anampa kitambaa cheupe, anaambia kalale nacho hichi kitambaa. Alafu yule mtu anaambia kesho uje nacho. Akija nacho, yule imamu akikichukua kile kitambaa, anasoma matatizo yule mtu kupitia kwenye kile kitambaa. Bwana una tatizo kadha kadha. Watu wakaona ile ni shirki, watu wasiokuwa na maarifa. Mimi nawaita wana maarifa. Kwa nini? Wameona ile ni shirki. Sasa baadaye kuna msafara wa mashehe uliingia katika msikiti ule, wamekuja pale kufanya da'wa, watu wakaamua kuuliza swali mbele ya imamu, na wale mashehe hawajui kama imamu ana kazi hiyo. Wakasema, mashehe, sisi tunataka tujue hivi tunafaa kuswalishwa na imamu mshirikina? Mashehe akasema kama ni mshirikina mutlaq, mmethibitisha, hafai. Wakasema basi kuna imamu wa msikiti fulani, bila kuainisha kwamba ni pale. Wakasema kuna imamu wa msikiti fulani, yeye anatibia watu kwa shirki, ni vipi? Wakasema akienda mgonjwa kwake anambelete kitambaa, akishaleta kitambaa anampa kitambaa yeye, anaambia kalalie, kisha anambia kesho kirudishe. Akikirudisha ndo anasoma matatizo hapa, sio shirki hiyo. Yule mwanachuoni alikokuwa pale, mashallah, ni mwerevu, anajua. Akamuuliza yule bwana aliuliza swali mbele ya watu na imamu mwenyewe yumo ndani ya msikiti. Akamuuliza swali, akamwambia wewe ushawahi kuumwa? Akasema yeye maradhi nishawahi kuumwa. Akamwambia ushawahi kuumwa UTI? Akasema ndio. Akamuuliza ili kujulikana kama unaumwa UTI kilitumika kitu gani ukajulikana tatizo lako? Akasema nilikwenda kwa daktari, daktari akaniambia nipeleke haja ndogo. Akamuuliza ulipeleka? Akasema nilipeleka. Akamwambia unajua kwamba haja ndogo ni najisi, unajua? Akasema najua. Kwa nini ulimpelekea daktari? Ah, ili ajue maradhi yangu. Akamwambia la. Kwa hiyo daktari huyu anajua maradhi yako kupitia mkojo, hana tatizo. Huyu anayejua kupitia kitambaa ndo ana tatizo. Hebu haya mambo yawekeni vizuri. Watu ndo wakajua ala, kumbe bwana shekhe hajakosea. Kwa hiyo kabla hujahukumu kitu hiki ni shirki, kitu hiki hakifai, kwanza kiende indipo kitu kama kile. Kwa hivyo wanyama 9, ukishindwa 7, ukishindwa 5, ukishindwa 3, ukishindwa 1. Ukishachukua wanyama uisome Suratul An'am. Mimi nakupeni njia ya kuifanya kafara unaofanya iwe na nguvu kwako. Utaisoma Suratul An'am. Ile Suratul An'am kuna mahala majina ya Mwenyezi Mungu yamekutana mara mbili hapo kwa hapo. Yaani majina ya Mungu yamekutana kwenye aya moja kwenye kituo kimoja katika Suratul An'am. Ukifika pale mtaitafuta wenyewe hiyo aya. Ukifika pale kwenye yale majina Allah yamekutana mara mbili, utaweka kituo pale. Kabla hujamaliza kwenda kule kumalizia sura nzima, hapo ukishaka kituo unamchinja mnyama wa kwanza kwa kutia nia, Allah, nina shida kadha wa kadha wa kadha wa kadha, naomba damu hii inayomwagika hapa ni kwa ajili yako, iwe ni kafara ya tatizo langu kadha kadha kadha. Utairudia tena An'am. Ukifika pale tena utachinja, utafanya hivyo. Ndio tukaita Al-An'am 9. Kama una wanyama 9, hizo suratu Al-An'am zitasomwa 9. Kama uko na wanyama 7 zitasomwa 7. Kama una wanyama 5 itategemeana na wanyama ulionao. Utaona maajabu makubwa pao utakayopata. Moja katika nguvu utakayopata, kwanza wale wachai wana tabia kuchezea chezea watu, utakuwa umemalizana nao. Pili, kama kuna mtu alikuroga wewe akuharibia mambo yako, yale matatizo yake yatamrejea mwenyewe na wewe utakuwa na amani. Tatu, kama kuna mtu anacheza na familia yako, anataka kufunga kizazi familia, anafunga kazi familia, anafunga bahati za familia, mambo yatafunguka na kila kitu kitaenda sawa. Hujapata kazi muda mrefu, fanya hizi kafara, we mwaga damu. Hujapata mtoto muda mrefu, mwaga damu. Na ndiyo maana hata sisi Waislamu tunaambiwa tunapopata watoto lazima tuwafanyie kafara ya kuchinja. Imewekwa ni sunnatu muakkada, imekokotezwa sunna. Ukisikia sunnatul muakkada, manake ni sunna inayokaribia kwenye ufaradhi, lakini si faradhi. Kwa Kwa hivyo mtu unapopata mtoto wa kiume utamchinjia mbuzi wawili, mtoto wa kike utamchinjia mbuzi mmoja. Na ndio maana kafara hizi zinakuwa na nguvu. Nini maana ya kafara ya hakika? Unapomchinjia mtoto, maana yake kwanza umenunua heshima yake. Unapomchinjia mtoto wakati uko mdogo, unamwambia Mungu hivi, kama kuna watu wanatamani kumwaga damu ya mtoto wangu, mimi nishaimwaga kabisa hapa. Kwa hiyo damu yake nimeshaitolea kafara hii damu. Kama kuna watu wanatamani mtoto wangu aharibikiwe, asipate kazi, aishi maisha mabovu, basi Allah nimeshaitolea kafara hapa. Lakini pia siku ya Kiyama ile kafara ya kuchinja kwa ajili ya hakika itamfanya mtoto wako aweze kupitwa kwenye suratwa kama umeme. Lakini kama hilo halitoshi, hata ukipata ajali, wanasema wanawachuoni, mtu aliyofanywa hakika ya kisawasawa, ukipata ajali hautovunjika wala kuchunika, labda kama umeandikiwa kufa, lakini kama ajali unatoka salama, hutochunika hata mahala. Tabaan, kwa kumalizia hii tumeshawahi kuifanya katika mji mmoja pale Geita. Alikuja mtu akatuambia, huyu ni mfanyabiashara wa madini, ni mtu mkubwa sana, na hasa ni watu wa madini, wafanyakazi kwenye viwanda, fanyeni sana hizi kafara. Alikuja akatuambia, bwana, nina matatizo kadha kadha. Nikamwambia fanya kafara. Nikamteuza yeye akafanya kafara ya naamu 7, akatoa nyama 7, na yeye alitoa kondoo 7. Siku ambayo anafanya ile kafara akaniambia, shekhe, kesho nimehamishwa na familia yangu, tunakwenda Dar es Salaam, nimepewa kule ofisi na nini, naenda kuendesha maisha yangu mapya kule. Kwa hiyo nimetoa kafara hii ya Mungu ambia mambo yangu. Ikhwatal imani, kilichotokea, yule bwana yupo katika agari yake, ni Alphard ilikuwa, kapakia familia yake ndo anakwenda huko, kashafanya kafara. Wakati anakwenda Dar es Salaam, anasema yeye kalala kule nyuma kabisa, alafu mtoto wake ndo anaendesha, ni familia tupu iko mle. Anasema akamsikia mtu anamnongoneza, yeye kalala kule nyuma, kuna mtu anamwambia kuna ajali mita kadhaa inatokea hapo mbele, na hiyo ajali mtapata nyinyi, lakini usiwe na wasiwasi. Sasa ameamka anataka kumwambia dereva kuna ajali, kama kauli imefungwa, akaiona ile gari inavyobinuka mara 6. Yani gari imebinuka mara ya 7 imekwenda kujikita kwenye mtaro. Yeye yuko na fahamu, ameanza kutoka, akiangalia naye anamwona mwanae wa kwanza anatoka, mke wake wa kwanza, yani familia yote ilitoka salama, lakini gari haifai hata kuuzwa kwa siso, haifai, nyanga nyanga, ila wote wametoka salama. Yule bwana hakwenda tena Dar es Salaam, akarudi akatutafuta tupofikia, akasema mashehe, kwenye kafara kuna nguvu sana. Muuliza kwa nini? Ndo anatusimulia ili tukio. Kama naangalia, anasema gari na hesabu imepinduka mara 6, ya 7 imetulia. Alitoa wanyama 7. Kwa kuna mtu alimchezea mchezo, lengo huyu amrustishe. Allah akasema kwa kafara ulifanya nimezuia haya matatizo. Ndugu zangu, kafara ina nguvu sana. Hebu kujikite kutoa kafara. Kama hujui namna ya kutoa kafara, watafute watu wa kuelekeze namna gani unaweza ukatoa kafara. Nashukuru kwa kuweza kunisikiliza. Allah tujalie kila la kheri. Inshallah kila mtu ambaye ataweza kusikiliza maneno haya, basi tunamuomba kuanzia sasa, hebu fanya umuhimu. Hujapata uzazi, tia kafara ya kuchinja. Hujapata kazi, tia kafara ya kuchinja. Fuata taratibu za kafara, Allah atakuonyesha maajabu. Kwa wale ambao wanahitaji kunifahamu zaidi, naitwa Sheikh AbalQaasim, tuko pale Mbagala Kizuiani, ndio kwenye ofisi yetu pale. Ukitaka mawasiliano nasi inshallah, namba zetu za simu ni hizo hapo zinapita hapo chini, tunaweza tukawasiliana kwa ajili ya maongezi na mambo mbalimbali. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia AbalQaasim Online TV, nyumba ya tiba na dua.